Wanadamu, min dhakarin wa untha, wake kwa waume kwa wanawake. Kisha wajaalnakum, huu ni mpango mwenyewe Mwenyezi Mungu amefanya, ndio address ziweze kusiwe tu Juma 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 Juma, la, kuna huyu, kuna huyu, huyu wa taifa kadha, huyu wa jamii kadha, huyu wa watu kadha. Litaarafu, kwa sababu muweze kusaidiana, kwa sababu mupate kuelewana. Nyinyi si kama wanavyoishi simba na paa kule mwituni. Nyinyi si kama wanavyoishi chui na mnyama mwingine. Siku zote ni kufukuzana na kulana na kupapurana, na mwenye nguvu amlemee mnyonge. Hapa la litaarafu, mmekuja kupata kusaidiana, kuelewana. Kwa hivi Mwenyezi Mungu ameweka hikma yake ya kumpa huyu kingi, kumpa huyu cha katikati. Sisi wenyewe tumeitwa ni ummatan wasata, ni watu ambao tunakuwa hapo katikati. Sasa kama nilivyoeleza katika vipindi vilivyopita, lau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angempa kila mtu kimtoshacho, 600 million, 3 billion, kila mmoja akawa na zake, mungekuwa watu wabaya sana. Lau basata Allahu rizqa liibadihi la baghau fil ardhi, wengefanya vituko watu kweli kweli, kwa sababu namna ya pesa zako ulizonazo, ambazo leo kwa sababu ya pesa zako waweza kumwita mtu kukufagilia, kwa sababu ya pesa zako waweza kumwita mtu kukutengenezea mlango, sababu ya pesa zako waweza kumleta mtu kukuletea maji na kadhalika. Kwa hivi ikiwa we ni mtaka maji una pesa na yule ni mletaji maji ana umaskini, tutabadilishana kule kusaidiana. Ndio ukasikia kuna kampuni hii ya fulani, wafanyikazi wake ni hawa, watu wake ni wale na kadhalika. Nao leo tungekuwa sote tuna mali, kila mmoja anatakacho, kile unachotaka Mwenyezi Mungu amekupa. La baghau fil ardhi, watu wangechefuka katika maisha. Hakuna kitu kingekuwa kimetengezwa, hakuna matatu ungepanda, hakuna lori ungechukulia mchanga, hakuna basi ungebebea watu, kwa sababu kila mtu ana pesa zake. Tungekuwa sote tutembea twenda nyuchi kama mfalme simba. Ni mfalme kweli, lakini hali yake vile mnavyomuona. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akatupa kumpa huyu, akatupa kumuongezea huyu, kumpunguzia huyu. Mwenye kupewa amuheshimu aliyepunguziwa. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, wanakitoa hiki hata kama wanakipenda, lazima kiheshimiwe. Wayutimuna, sikizeni ndugu zangu hii fikra. Waislamu waambiwa wayutimuna at-ta'ama, wanawalisha watu chakula, ala hubbihi, pamoja ya kwamba wewe wakitaka kile chakula, lakini this time kwa sababu mwenzako hana kazi, mwenzako hakujaliwa kujua kazi, mwenzako hajaweza kufanya hili na lile. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, kile chakula ukipendacho mpe huyu, upate kuheshimika, upate kupata kanzu safi, upate kupata nyumba safi, upate kupata nyumba iliyowekwa rangi, iliyowekwa hivi na vitanda vizuri. Otherwise na wewe ungekaa huna lile ambalo ungefanya. Mtume Muhammad yasema, nalirudia neno hili kwa sababu akthara nasi la yaalamun. Katika matatizo yaliyoko katika hii dunia ni kujifanya tu watu wajua, lakini watu wengi hawajui mambo. Akthara nasi la yafqahun. Mwenyezi Mungu asema hivi, si mimi.
Mwenyezi Mungu asema akthara nasi la yafqahun. Kuna mijidude yatembea katika dunia, asili ya kufahamu undani wa jambo hakujaliwa. He is busy na kazi zake na kampuni zake na jamaa zake na hivi zake. Lakini ikiwa wewe wafahamu vizuri, Nabii Muhammad asema mtumishi wako aliyekupikia chakula au mtumishi wako ambaye ni kazi yake kukuwekea wewe chakula, akifika kukuwekea kwanza tonge ya kwanza, chukua tonge mkono wako, sio mtukufu wewe, si mbora, si mtukufu. Mwenyezi Mungu akwambia kuna mtukufu wako huyu ambaye tumemnyima, si mtumwa wako. Huyu ambaye tumemnyima, tumemnyima akutumikie wewe, hatukumnyima uwe bora wewe. Chukua kile chakula, yule akiweka chakula ajikute umeenua tonge moja, umeenua mkate mmoja, umeenua nyama moja, lakini anza na yeye kwanza kabla ya wewe. Mwenyezi Mungu hakuwafanya wanyonge wale ambao amewanyima. Ni kwa hikma ya kuipeleka dunia tupate wa kutujengea, tupate wa kutengeza barabara, tupate wa kutuletea maji, tupate wa kutuwekea taa na kadhalika na kadhalika. Kwa pesa zako tu kwa kujiona kwamba wazipenda, toa, mpe huyu. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, tena mpe mfanyikazi wako. Wataka kulindia nyumba, muache ashibe kama ulivyoshiba. Ikiwa utajifanya kwamba wewe ndio ufae kushiba, yeye abakie na njaa, jioni atatafuta, utampa shilingi 40 enda akatafute atakachokula. Chunga sana, baadhi ya vitu vyako vyapotea kwa sababu ya ufala ulionao, hutambui. Heshima yako yaharibika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi ndugu zangu, tumepata katika utaratibu wetu huu wa kuwa tumefunga tuweze kutambuana na tumekuwa salama. Sasa hivi tumefungua, bado jambo lile laendelea. Kama nilivyowaambia, kufunga kwa lazima kumekwisha, lakini kuna kufunga kulikopangwa na dini. Kila Jumatatu yatakiwa Muislamu afunge, si lazima. Hii ya kujitolea imewekwa kusudi kujitolea, Mwenyezi Mungu awajue wa kweli katika habari ya kufunga, kwa sababu ile ya lazima ulikuwa huna la kufanya, lakini Mwenyezi Mungu hakukwambia lazima. Lakini uamke umefunga Jumatatu, uamke umefunga siku za Alhamisi, basi kuna na siku mbalimbali, siku za Arafa, kuna siku zaitwa siku nyeupe. Siku moja nitapata time ya kuzifafanua katika darasa yetu hii. Kufunga kuendelea. Tunapokuwa tunafunga tumekuwa wabora, kama ambavyo aliulizwa Imam Ali bin Abi Talib. Huyu ni kijana aliyekuwa binamu yake Mtume na alikuwa mkwewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mabora yake ni masha Allah. Aliulizwa huyu kijana, ni mwanafunzi wa Mtume tangu utoto wake, amekuwa na ndugu yake Nabii Muhammad mpaka amefariki Mtume Muhammad. Ali bin Abi Talib yuko kando kando ya Nabii Muhammad. Qala lahu ahaduhum, kuna mtu alimuuliza Ali bin Abi Talib, wakati huu alikuwa ashakuwa ni mkubwa wa Islamic State katika mji wa Madina. Ya Amiri al-Mu'minin, ewe kiongozi wa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, sifli almuttaqin, sif li almuttaqina fi hadhihi dunya, nataka unisifie hawa watu wa mchao Mungu wamekaaje. Mtu akiambiwa yuwa mcha Mungu yuwakaaje? Kucha Mungu si kukaa kama mpumbavu, husemi, mnyamaza kimya tu, kichwa hakiangalii. Hukupewa kazi hizo. Kumcha Mungu ni shughuli muhimu sana. Zisikize baadhi yake Ali bin Abi Talib akijibu swala hili. Nataka unisifie mcha Mungu Hatta kaanni andhuru ilahi, mpaka niwe kama namuona yule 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 ndiye, ala vile tunaambia yule ndiye, yule ndiye, yule ndiye. Wako vipi watu hawa? Faqal Ali bin Abi Talib akamjibu, almuttaquna fi hadhihi dunya, wenye kumcha Mwenyezi Mungu katika hii dunia, hum ahlul fadhail, ndio watu waliobeba mambo bora. Mantiquhum sawab, kusema kwao ni ukweli mtupu, kusema kwao ni busara tupu, sio kujiropokea tu. Nabii Muhammad yasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ikiona we mtu kwa sababu ye aitwa nani, lazima awe na speech ndefu, lazima awe hivi. Sikiza maneno ya anayefaa kusema nani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli wewe wamuogopa, waamini siku ya mwisho. Man kana yu'minu billahi, mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba ilmu aliyoifundisha, mema aliyofundisha, kila unaambiwa man amila salihan falinafsihi, si kwamba wewe ukimsifu Mungu ndio wewe umemjenga mfu, au wewe labuda ukisujudu Mungu hawi Mungu mpaka wewe usujudu. Man amila salihan falinafsihi, afanyaye jambo la kheri linamrudia mwenyewe. Sasa Ali bin Abi Talib atueleza almuttaqun, watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu fi hadhihi dunya, katika dunia yetu hii, hum ahlul fadhail, ukiwaona wao ni watu wamejipamba na mambo bora mazuri mazuri. Kwa mfano, mantiquhum sawab, anapozungumza mcha Mungu achunga, hafai kusema uongo, hafai kuzidisha ambalo hakulisikia. Ni ufala Kiislamu kusema kile ulilolisikia. Kile ulilolisikia wewe utaka kulisema utakuwa we ni mponyokaji wa mambo. Leo watuambia haya, leo watuambia ya nyongeza zako. Ndio tukaambiwa na Mtume Muhammad ambaye yuamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, hisabu itafanywa na watu wataulizwa walioyasema na walioyatamka, yaliyo kweli na yaliyo si ya kweli. Hivi sasa katika umri tunaoendelea, kuna malaika wawili kila siku wanakufuata. Mmoja aandika mazuri yako unayoyafanya, mmoja aandika porojo zako na uongo wako na usengenyo wako na kadhalika. Kwa hivi hii siku ya Kiyama, haya wa idha suhufu nushirat, yale yaliyoandikwa hapa yatatoka, yatakuwa magazeti siku ya Kiyama, kuangaliwa mropoko wa fulani, usengenyaji wa fulani, uongo wa fulani, ujambazi wa fulani na kadhalika. Kwa hivyo Nabii Muhammad akwambia neno la hikma sana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli wewe wamuamini Mwenyezi Mungu na ikiwa wewe wamuamini Mwenyezi Mungu na kuitambua siku ya Kiyama, siku ya mwisho ni siku ya hisabu, mambo yatakuwa si vile unavyofikiria. Basi faliyakul khairan au liyasmut, ikiwa analo la kheri aseme, au anyamaze ikiwa hana la kheri kusema. Kwa hivyo yule kuona mtu ni mropokaji, yeye ni spika mzuri, yeye nani mzuri, asema nini? Hapa ndipo panapoangaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mantiqatuhum sawab, watu wacha Mungu ni wale wanalolisema ni lile la kweli na busara. Wa malbasuhum aliqtisad, kuvaa kwao, kwa sababu kuna wengine wahitajia na kuvaa, anafanya iktisadi katika kuvaa kwake. Leo kuna fahari ya watu kwa kuwa yeye ana suti 60, ana suti 120, ana suti.
Fanya iktisadi katika kuvaa, wenzio wenda uchi, wenzio wapigwa na mvua, wenzio hawana cha kujifinikia baridi. Wewe una suti 120. Wazifanyia kazi gani? Ni fahari tu na kujionesha na kujibamba, si Uislamu huo. Kwa hivi wamashihum tawadhu, wacha Mungu ni wale ambao kutembea kwao wanakwenda kwa heshima. Mwenyezi Mungu anatambua wale wanaokwenda si kwa kujikundua na kurusha mikono, kupiga kumbo huyu na kupiga kumbo yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametudokezea mambo, ametuelezea mambo haya. Wala tamshi fil ardhi maraha, usende katika dunia yangu kwa kujivuna, kwa kujikuza, kwa kufanyaje. Nenda mwendo wa adabu kama wanavyokwenda wenzako, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika kwenda kwako namna hii, wewe hutapasua majabali, hutaipasua ardhi kwa kwenda kwako unavyokwenda, na wala hutayafikia majabali kwa urefu wa kimo chako. Nenda vizuri. Haya ndiyo mafunzo tuliopewa katika mambo ya kumcha Mungu, tulijifundisha katika mwezi wa Ramadhani. Mazoezi Mwenyezi Mungu aliyaleta katika mwezi wa Ramadhani, watu kujitolea, la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Yueleza Ali bin Abi Talib namna ya wacha Mungu wanavyokuwa katika duniani. Amwambie yule aliyemuuliza, amwambie wacha Mungu, ghadhu absarahum amma harrama Allahu alayhim, wanafinya macho yao, wanafunga macho yao kutoangalia kile ambacho Mwenyezi Mungu amewakataza kukiangalia. Inna samaa wal basara wal fuad, hivi vitu vyote, moyo, macho, masikio, vitu hivi vyote kwa Mwenyezi Mungu vitakuwa na hisabu. Mwenyezi Mungu amekupa macho yake, hakukwambia uangalie kila kitu, na amekuachia knobs unazo mwenyewe, hakuna mtu akuja kufungulia jicho lione, wafungua mwenyewe, wafunga mwenyewe. Sasa wacha Mungu ni wale wapitao katika vitu ambavyo Mungu amewaharamisha wasivitizame, wakainama wakafunga macho yao, wakenda na shughuli zao. Wacha Mungu amwambia Ali bin Abi Talib, amwambia mtu aliyemuuliza, wawaqafu asma'ahum ala alilmi nafi'i lahum. Sasa tumekuwa juzi katika somo tumeambiwa Nabii Muhammad amesema, yule ambaye hataacha kusema uongo, yule ambaye hataacha kufanya uongo, Mwenyezi Mungu hakutaki katika training ya kufunga, toka. Mungu hana haja na kuacha chakula chako na kuacha maji yako, kunywa tu, manake hufai. Kwa hivi sasa, kumbe watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, wawaqafu asma'ahum, wanapopahali ukimuona mtu aitwa mcha Mungu ni yule anayefanya mashikio yake kusikiza ilmu ya kumfaa. Ukimuona amesimama kusikiza jambo, hafai kusikiza upuzi, anasikiza ni maneno yasemwa yatamfaa, ni ilmu yasemwa itakayomsaidia, na kadhalika na kadhalika. Hao ndio wacha Mungu. Wacha Mungu la yarudhuna min a'malihim alqalil, hawafai kuona kwamba mambo ya kheri wayafanye kidogo. Wala yastakthiruna alkathir, wala hawaongezi chumvi kwa yaliyo mengi, ukawa wewe siku zote huna kiasi, mambo yako ni kupita pita pita. La, kila kiungo chako kina haki yake. Kuna ambacho chataka kupumzishwa kusema, chataka kupatikana viungo vyako vipumzishwe vinavyosikia, mikono yako ipumzishe kwa wakati fulani, Inna lijasadika alaika haqqun, huu mwili wako wote mcha Mungu alivyowekwa na Mwenyezi Mungu ni anayetambua kwamba kiwiliwili chake kizima kina haki za yafaayo, si haki yasiyofaa. Kwa hivi katika mambo ambayo yako hapa, fahum li anfusihim muttahimun, ni wale ambao wanatembea barabarani, wako majumbani kwao, lakini wanazituhumu, wanazifanyia shaka nafsi zao. Hili lililofanya nafsi yangu, hili ambayo nafsi yangu inanisukuma kufanya, hili ni jambo la kheri. Akalitafutia ilmu yake. Hivi ambavyo nafsi yangu na roho yangu inanisukuma kula chakula hiki, ni halali kwangu hiki? Ni wangapi katika wafungaji wamekula riziki za riba? Wangapi? Wangapi katika wafungaji wamekula riziki za kuiba? Mwenyezi Mungu akwambia, ukiwa huwezi kuacha uchafu, kufunga si kukaa na njaa tu. Kufunga ni kujiepusha na upumbavu wa aina yoyote na dhulma za aina yoyote. Usisengenye mtu, usimdanganye mtu, usiseme uongo, usitukane watu, usikejeli watu. Hivi kwa hivi tumevuka na hazina hiyo. Wa min amalihim mushfiqun, wale ambao wakiingia katika ibada zao wana hamu. Ameingia katika swala ile ya kunyenyekea, si swala ya kuingia na kuangalia simu. Simu ikilia unamwacha Mwenyezi Mungu, unafikiria huyo nani, yule nani, yule nani. Mushfiqun, unaingia unaona kwamba ufanye adabu, kwa sababu hii ibada inakukubaliwa ikifanywa kwa njia zake, inakutupiliwa mbali ukifanya kwa upuzi wako. Wa min alamati ahadihim, tukimalizia malizia watazamaji wetu wapenzi, wa min alamati ahadihim, alama za mmoja, alama za mcha Mungu, annaka tara lahu quwwatan fi ddin, ni yule unayemuona katika kumwamini Mwenyezi Mungu anahima kweli kweli. Kumeadhiniwa, amesimama, ameitwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amempanga aweko kazini, yuko kazini. Mwenyezi Mungu amempanga kuangalia wazazi wake na kuwahurumia. Amempanga Mwenyezi Mungu namna ya kusomesha na kuwalea watoto wake. Amesimama imara, si kutupatupa tu. Mtoto hujui ni mwalimu gani yuamsomesha, binti yako hujui yuenda ndio wameambiwa watakuwa na outing ya kimasomoni, hujui nani anakwenda naye, nani anavuka naye, nani nani si nani. Vitu kama hivi ndugu zangu ni vingi na havijesha. Tuambiwa la mwisho kabisa, wa hazman fi layin, fi layin. Mcha Mungu ni yule anakwenda mbio kufanya mambo kwa utaratibu unaofaa, si ujambazi, si ujabari, si vishindo. Unakwenda kwa utaratibu unaofaa. Tuacheni tusimame hapa, ya kusemwa ya kaliko, wakati hatukubahatika, lakini Mungu atatupa wakati mwingine tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.